Angalia Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Al Khair TV, karibu katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Zijue Taasisi Zetu. Na leo hii basi tumeitembelea taasisi kubwa kabisa, taasisi ambayo basi inaosababisha Uislamu kuenea hapa nchini. Taasisi hii tunaizungumzia UWAKTA. Hii ni taasisi ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Taasisi hii ina mambo mengi, ina mambo mengi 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 mengi. Moja kwa moja twende tukayasikilize, tukayajue haswa hapa nchini kazi zinazofanya ni kazi zipi. Usitoke hapo. Naitwa Aisha Mpatila, karibu mtazamaji. Kama nilivyokuambia, leo tumekuja hapa Mbagala Zakhem, mtaa wa Rafa, nyumba namba 7. Tukasema moja kwa moja tumtafute mwenyekiti wa taasisi hii. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah ukhti.
Hatimaye leo tumeingia.
Mmefika kwenye mjengo.
Tumeuona mjengo.
Mashaallah.
Haya, tunataka mtazamaji akufahamu, wengine ndio kwanza mara ya kwanza anakuona. Nataka kufahamu unaitwa nani na unahusika vipi na taasisi hii?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, kwa jina naitwa Sheikh Rajab Salim Juma Al-Qushairi. Mimi ni amiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Nikisema amiri ni mwenyekiti wa taasisi, na nipo hapa kama kiongozi mkuu kwa ajili ya kuhudumia jamii ya Waislamu kwenye taasisi yetu ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania.
Sawa, tumekuja hapa, kuna neno UWAKITA. Mtu anavyosikia jina la UWAKITA inamaanisha nini au ni nini hasa?
UWAKTA ni kifupi, UWAKTA ni kifupi cha maneno Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania.
UWAKTA, yes.
Kwa hiyo kifupi chake ni UWAKTA.
UWAKTA jamani, ni UWAKTA.
UWAKTA. Lakini kirefu chake ndio hivyo, Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Hii ni taasisi kongwe. Ni taasisi kongwe ambayo imekusanya taasisi nyingi za mihadhara na wahadhiri. Yaani ukisikia kuna muhadhiri wa Kiislamu anayefanya kazi ya da'wa linganishi kwa kutumia vitabu tofauti tofauti, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani, basi huyo muhadhiri taasisi yake ni Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Ndani ya hii taasisi tuna taasisi nyingi mbalimbali zikiwemo taasisi kongwe. Maanake tuna taasisi kongwe ya taasisi ya Al-Malid, Al-Markaz Al-Islamia litanbihi al-Ghafilina fi Din, Al-Malid maarufu sana na imefanya kazi kubwa sana katika nchi yetu na katika nchi za Afrika na ulimwengu kwa jumla. Lakini pia tuna taasisi nyingine, Madrasatu Ummati Muhammad, ambayo ilipata umaarufu sana kama kikosi cha nyuki. Hiyo nayo pia iko katika Umoja wa Wahadhiri. Kwa hiyo kuna taasisi nyingi, taasisi za Muzdalifa, taasisi ya Khidmat Da'wati al-Islamia, zote hizi tukaunda umoja wa kukusanya hizo taasisi za wahadhiri ambayo ndio imepewa jina Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Na hii taasisi ina zaidi ya miaka 25 kwa sasa, lakini mambo yake yamekuwa yakienda kwa awamu. Tulikuwa na awamu ya kwanza ya kiongozi wetu mkuu alikuwa ni Sheikh Jumanne Amiri Mbunju. Alafu baada ya Sheikh Jumanne Amiri Mbunju tukapata awamu iliyofuata ilikuwa ya Alhabibu Sheikh Kondo Juma Bungo, na baada ya hapo tukafata awamu ya tatu ya kaka yetu Profesa maarufu sana Habibu Othman Mazinge, na baada ya Mazinge mimi ndo mrithi wa Sheikh Mazinge.
Mashallah.
Kwa hiyo baada ya kumrithi Sheikh Mazinge ndio nikawa mimi amiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, na tangu hapo sasa unajua tena ukimpa jukumu kijana ndio unaona kidogo mbio zile na taasisi inasemwa semwa, inaonekana shughuli zinafanyika na mfano wa haya. Lakini alhamdulillah, miongoni mwa kazi zetu tuna kazi nyingi kama taasisi, lakini kazi mama ni kufanya kazi ya da'wa, kulingania, kuwafikishia watu ujumbe, kuwaelekeza watu dini ni nini, Mungu ni yupi, ana sifa gani, Vitu hivi ndio ambavyo vinaonekana katika nadharia ya nje kwamba ndio shughuli za wahadhiri, Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania.
Lengo haswa mpaka mkaanzisha huu umoja, labda kulitokea nini hasa mpaka kuanzisha?
Lengo haswa ilikuwa ni namna nzuri ya kuboresha shughuli zetu za mihadhara, lakini katika historia tulikuwa na muhadhiri huko nyuma alikuwa akiitwa Sheikh Muhammad Mkagile, maarufu hivyo. Wenyewe tulikuwa tunamuita Muhammad Mkagile Buti. Ili Buti lilikuwa ni jina la utani.
Ndio.
Yakitokea yale maswali ya utata utata magumu magumu, analetwa yeye huyo. Alikuwa na aya za utata utata na mambo magumu. Sasa huyu bwana alipata kufikwa na maradhi, aliumwa sana, alafu ikawa namna ya kuweza kumsaidia ni watu mmoja mmoja kujitolea. Sasa kutokana na maradhi yake likatamkwa neno kwamba tunaonaje tukajiandalia walau umoja wa wahadhiri, na ikawa walau tunaweza kushughulikiana mambo yetu, kusaidiana kwa namna bora zaidi kuliko hivi. Kwa hiyo kutokana na maradhi ya huyo Muhammad Mkagile kwa miaka hiyo, lilizoliwa au lilianzishwa wazo la kuanzisha Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, na alhamdulillah kwa sasa tumeimprove kwenye eneo hilo kupitia jumuiya yetu hii ya Umoja wa Wahadhiri au taasisi yetu hii ya Umoja wa Wahadhiri. Jambo hilo sasa limekuwa linaelekea vizuri, kwa maana ikitokezea mmoja wetu ameumwa, tuna namna zetu za kuweza kumsapoti yule mwenzetu. Ikitokezea mwenzetu mmoja amefariki au mkewe au mwanawe, mzazi wake, tuna namna zetu sasa za kuweza kukimbiliana, ambazo maboresho haya yalitokana na huyo muhadhiri ambaye sasa hayupo tena duniani, ameshatangulia akhera. Mwenyezi Mungu amuie radhi.
Inshallah, tumeona mengi na mpaka sasa hivi katika kazi zenu mnazozifanya, mtazamaji anataka kujua ni mafanikio gani mmeyapata hasa katika hii wahadhiri hapa nchini, mafanikio makubwa yaliyopatikana.
Naam. Mafanikio makubwa kwanza ni kujiorganize, kuwa pamoja, kwa sababu sasa hivi tunaizungumzia UWAKTA ina uwakilishi wa mikoa, uongozi takriban mikoa 15 na mikoa mitano iko njiani kuweza kuwekwa sawa ili kupata viongozi.
Ndio.
Kwa hiyo tuna kasi ya maboresho ya uwakilishi katika mikoa, na hii kasi ni katika namna ile ile ya kuweza kuzifanya kazi zetu vizuri, kwa sababu ukipita huko mikoani unakuta kuna maneno maneno yanasemwa ambayo sio mazuri, yanasemwa kuhusu wahadhiri, yanasemwa kuhusu wanaofanya kazi ya mihadhara, lakini nani akafikishiwe ujumbe huo? Imekuwa ni utata. Kwa sasa kupatikana kwa uwakilishi kule, manake watazipokea wahusika wa mikoa husika, zitaletwa makao makuu, tutazifanyia kazi. Kwa hiyo miongoni mwa faida zake ni kwamba tumekuwa wamoja, tumekuwa na network ya kusema kwamba mkoa fulani kuna uongozi, mkoa fulani kuna uongozi, tuna uwezo wa kuweza kupeleka ujumbe wetu na ukafanyiwa kazi kwa haraka zaidi. Lakini pia tulikuwa na ofisi kabla ya hii, tulipata ofisi maeneo ya Manzese pale katika jengo la Usangi House, lakini mambo yakienda baadaye ikawa kidogo kuna vitu vilitokea ambavyo sina haja ya kuvieleza kwenye jamii, lakini tukahama pale. Na baada ya hapo sasa ofisi zetu kwa tunafanyia katika madarasa zetu na baadhi ya misikiti ambayo inawafikiana na fikra na mitazamo ya Umoja wa Wahadhiri. Kwa hiyo baada ya hapo tukaweza kupata eneo hili, alhamdulillah, sasa hivi tunapatikana hapa. Kwa hiyo moja miongoni mwa maendeleo ya wazi ni kwamba tumepata ofisi hii ambayo inaweza kufanya shughuli za mihadhara na wahadhiri.
Labda tungepata kufahamu safu ya uongozi kwa sasa hivi ya UWAKTA ikoje?
Safu ya uongozi kwa sasa tuna mwenyekiti au amiri ndio mie Sheikh Rajab Salim Juma, lakini tunaye naibu amiri Sheikh Shaabani Omar Muhoro. Lakini pia kwa nafasi ya katibu tunaye Sheikh Abubakar Jaili Mwaipopo ndio katibu mkuu, lakini naibu wake ni Sheikh Muhammad Abdallah Luango. Lakini tuna kurugenzi takriban 7 na kurugenzi moja bado hatujaiunda. Ikifikia muda wake basi tutawapa taarifa kwa sababu ina mahusiano pia kwa jinsia yenu. Kwa sasa tuna kurugenzi ya habari, mahusiano na dharura, ambayo mkurugenzi mkuu ni Shekhe Saidi Juma Kinyogoli na naibu wake ni Shekhe Ali Muhammad Shatiri maarufu Ali Kadogo. Lakini pia tuna kurugenzi ya mipango na uchumi ambayo mkurugenzi mkuu ni Shekhe Ibrahim Muhammad Bakonzi na naibu wake anayemsaidia kazi ni ndugu yetu Shekhe Abdul Azizi Ali Madenge maarufu Lantisti au wanamuita Kunja Ngumi, yeye ndo anakuwa ni msaidizi wake. Lakini pia tuna kurugenzi ya fedha na utawala. Tunaye mkurugenzi mkuu Shekhe Saidi John Edward Sheikh Sharif, lakini pia msaidizi wake ni Shekhe Mkureish Abdullah bin Khamisi, Abdullah bin Muhammad Khamisi Mkureish, yeye anakuwa ni naibu mkurugenzi wa fedha na mambo ya utawala. Vile vile tuna kurugenzi ya elimu. Kurugenzi ya elimu tunaye Sheikh Yusuf Diwani Mshindo Al-Ghazali ambaye naibu wake ni mkurugenzi wetu Sheikh Mbaruku Lubango maarufu Mkongo. Lakini pia tuna mkurugenzi wa sheria, nidhamu na maadili. Mkurugenzi wetu wa sheria, nidhamu na maadili, mkurugenzi mkuu ni Sheikh Isa John Ruvanda, huyu ni mkongwe. Lakini pia msaidizi wake ni Sheikh Mketo Abdallah Mketo maarufu Bigi. Hawa ndio wanatuchungia chungia hapo katika eneo la sheria, nidhamu na maadili. Lakini pia tuna kurugenzi ya vijana. Kurugenzi ya vijana tunaye ndugu yetu Ustadhi Tito Juma Tito, lakini pia na naibu mkurugenzi wetu Shekhe Hamimu Babu Ali ambaye pia naye ni naibu mkurugenzi. Lakini vile vile tuna kurugenzi ya mwisho ambayo ni mihadhara na wahadhiri. Kurugenzi hii mkurugenzi mkuu ni Sheikh Salum Maulana Al-Habshi. Sheikh Salum Maulana Al-Habshi yeye ndio mkurugenzi wa mihadhara na wahadhiri, na naibu mkurugenzi ni ndugu yetu Sheikh Salum Bweta. Sheikh Salum Bweta yeye anakuwa ndio mkurugenzi msaidizi katika eneo la mihadhara na wahadhiri. Nafikiri hapo nitakuwa nimetoa ufafanuzi mzuri wa kurugenzi zetu saba, ambapo baadaye kuna kurugenzi hapo ya wanawake, jumuiya ya wanawake na watoto. Hii nadhani baadaye itakuja tutaishughulikia inshallah.
Sasa hiyo ndio safu ya uongozi ya UWAKTA kwa sasa.
Ndio.
Haya, tuje tuangalie mnashirikiana vipi na taasisi mbalimbali. Kwa mfano kama sasa hivi tuna ile Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, je, mko nao vipi nyinyi UWAKTA? Wanawafahamu?
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wanatufahamu vizuri na hata tuko katika ulezi wa Samahati Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mujaddidul Asr. Yeye amekuwa ni mshauri wetu, mlezi wetu, kama mlezi wa taasisi zote, kwa sababu uelewe kwamba Majlisul A'la li Shu'uni al-Islamia, yani Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, maana taasisi zote BAKWATA ndio wanakuwa mlezi wao. Kwa hiyo sisi kama Umoja wa Hadhiri si kwamba tu tunatambulika, hata ithbati zetu zile, manake katika ithbati za mataasisi ya kidini haya kuna taasisi zinakuwa zinathibitishwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Sisi tuna uthibitisho, tuna cheti maalum tumepewa ambacho BAKWATA inatutambua kwamba tumo katika mwemvuli wao. Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri na BAKWATA, lakini hata kazi zetu za dawa tunapokwenda mikoani kule, sisi tuna mashirikiano mazuri na makatibu na mashehe wa mikoa kule na mashehe wa wilaya. Kwa hiyo tunatambulika BAKWATA makao makuu, lakini pia na sisi wenyewe tunafanya kazi kwa karibu, kwa ushauri, tunapata ushauri kwa viongozi wetu pale makao makuu BAKWATA. Tukiwa na jambo tukikwama, tunawaendea, tuna moja mbili tatu. Ni ile slogan ambayo mzee ametuletea, jitambue, badilika, acha mazoea.
Jitambue, badilika, acha mazoea.
Kwa hiyo tunaishi nayo. Ile ni slogan ambayo inasaidia kwenye taasisi nyingi na watu ambao wanataka wafanye maendeleo, wakichukua ule msamiati unakuwa una msingi mzuri sana. Jitambue. Manake unapoambiwa jitambue, manake wewe hapo ulipo ushajitambua. Jitambue kama mhadhiri, jitambue kama jumuiya au taasisi ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, Baada ya kujitambua we ni nani, sasa kinachofuata badilika, badilika, usilete mambo ya mazoea. Fanya vitu vinavyostahiki kisheria, fanya vitu vinavyotakiwa katika jamii, alafu acha mazoea. Najua taasisi nyingi zimekwama kwama kwa sababu ya kuleta leta mazoea.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko na mwenyekiti hapa na mengi sana ya kukufahamisha kuhusiana na UWAKTA na kazi zake na mambo yake. Kumekuwa kuna shida sana kule vijijini kuhusiana na watu kufahamu Uislamu, Waislamu pia wengine utakuta mtu ni Muislamu lakini hajui zile sheria za Kiislamu, hajui mambo ya Kiislamu. Kuna njia zipi mnazozitumia kufika kuwaelimisha wale watu wa vijijini?
Kwa kweli sisi tuna katika maazimio yetu ya mkutano mkuu ni kuhakikisha kwamba kazi ya dawa inafika mbali.
Ndio.
Nikisema mbali, tukitoka katika level ya mkoa, pale chini kuna wilaya, baada ya wilaya kuna kata, baada ya kata kunakuwa na vijiji na kadhalika.
Vijiji.
Kwa hiyo sisi tunataka tufike kule chini, na hivi tunavyozungumza tayari makundi mawili kwa matatu yameshatoka.
Mashallah.
Kuna kundi liko Shinyanga, kuna kundi limekwenda Mtwara, kuna kundi lipo hapo Lindi Mtama. Kwa hiyo kazi inaendelea. Profesa Mazinge kashaingia kazini huko, wanaendelea na kazi ya dawa, wako vijijini. Msemaji wetu mkurugenzi wa habari yuko Mtama Lindi, kazi inaendelea. Haya, mkurugenzi wetu wa mipango na uchumi Shinyanga, kazi inaendelea. Kwa hiyo kazi ya dawa inarudi kwa kasi kwenye maboresho ya hali ya juu, na tunajitahidi ala kuli hali kadri Mungu atakavyotujalia kuweza kuwafikia wale watu wa chini. Kule chini kule ndo watu wana shida, hawafikiwi na wageni. Wageni wanafika kwenye mikoa tu kule, mashehe na magari viyoyozi na nini, lakini kule tunatakiwa sometimes hata pikipiki huna, unaenda kwa baiskeli kule, shekhe kijasho kinakutoka, unakwenda vijijini ndani kule, ndio kunatakiwa kwenda kufanya Uislamu uenee, Uislamu ufikike, watu waelewe, wajifunze, waelewe thamani ya Uislamu.
Basi ambao kwenye chimbuko lenyewe chini.
Hivyo ndio vitu ambavyo tunavifikiria sisi.
Sasa haya, Waislamu wana kipi cha kujivunia juu ya umoja huu?
Waislamu wana mengi ya kujivunia. Taasisi ya Umoja wa Wahadhiri ni sauti yao. Ni sauti yao ambayo inawasemea mambo mbalimbali yanayohusu imani, mambo mbalimbali yanayohusu jamii, kwani taasisi inakwenda katika umbali huo, yale yanayohusu imani na yale yanayohusu jamii. Kwa hiyo wajivunie kwamba wana taasisi imara, taasisi madhubuti, taasisi ambayo ina mipango yenye kutekelezeka. Hii mipango tulionayo sisi ni mipango yenye kutekelezeka, sio ile mipango tunapanga alafu haitekelezeki. Hapana, tuna taasisi ambayo ina nidhamu, taasisi ambayo ina malengo, taasisi ambayo ina future nzuri na vision kule. Tunataka kwenda kuangalia kule nini kinahitajika, tunakifanyaje. Yeah.
Kila jambo zuri lina changamoto zake. Changamoto zipi mnazipitia wahadhiri kwa ujumla?
Changamoto tunazozipitia ni kwamba sisi wahadhiri wetu mara nyingi wanakuwa wanajitoa, sio kwamba wana watu wanaowasapoti. Wahadhiri wanajitoa, tena wanajitoa katika kazi ngumu sana. Kwa mfano sisi tunapokea tu taarifa, kuna sehemu huko watu wametolewa katika imani, wanataka kwenda kujua Uislamu. Anayetoa taarifa ni muumini wa kawaida tu, hana uwezo hata kutuma 10,000 kusema kwamba basi nasaidia kama ni nauli walau ya mtu mmoja. Sasa ikishatufikia sisi taarifa, manake sisi tunatakiwa tuchakate, tunapeleka watu wangapi, wanakwenda vipi. Sisi wafadhili wetu ni Waislamu. Jambo letu likikwama, tutafute imamu, tumwambie imamu, kuna sehemu watu watakiwa kwenda, waambie Waislamu wasapoti wahadhiri waweze kwenda. Kwa hiyo sasa changamoto ni uwezeshaji, changamoto ni nguvu ya kiuchumi. Tunawaomba Waislamu haswa wale watu wenye uwezo wanaoweza kufanya biashara wakaweza kutoa fungu la kuwekeza katika mambo ya dini, waje wawekeze katika Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, tukaifanye kazi mikoani, vijijini. Kule kunahitajika watu wakae kambi kama ni wiki mbili, wiki tatu, lakini wanakaa wiki mbili, wiki tatu, wanahitaji usafiri, wanahitaji chakula, wanahitaji mazingira yale ya kuwafanya waweze kuifanya kazi ya dawa kwa mapana na marefu. Sisi tuko tayari kuifanya kazi hiyo, Na wao wawe tayari kuwekeza nguvu zao za kiuchumi ili kazi ya dini iweze kusonga mbele. Na ndivyo tulivyoelekezwa, man kana lahu quwwa falyatasaddaqa biquwwatihi, mwenye kuwa na nguvu aweke sadaka kwa nguvu yake. Man kana lahu ilmun falyatasaddaqa biilmihi, aliyekuwa na elimu atolee sadaka kwa elimu yake. Wa man kana lahu malun falyatasaddaqa bimalihi, mwenye kuwa na mali basi atolee sadaka mali yake aliyonayo. Sasa itakuwa shay'un ajib, ni ajabu kubwa sana. Mungu kakupa mali, hushirikiani na watu wema kama hii taasisi kuweza kusukuma mbele Uislamu.
Na unaona wenzetu huko vijijini changamoto mbalimbali, mpaka mtu anafikia hatua ya kuritadi kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo.
Naam.
Kwa hiyo mambo wahadhiri bado hamjafika maeneo hayo, mnatakiwa mfike.
Na kiukweli kuna hali mbaya kwa sababu kuna watu wenzetu wamejipanga kwa muda mrefu, wana masponsa nje, wanawekeza.
Ni kweli.
Wakija wanaweza kuweka vyakula, mchele kilo 10 10, sukari, nguo, wanakwenda kule vijijini wanagawa, kisha wanatangaza imani yao. Sasa binadamu ana moyo wenye kubadilika badilika, akitazama mafundisho yale, watu wanavyojitoa, wanafika mpaka kule, Waislamu labda hawajafika, vyakula vinapelekwa, nguo zinapelekwa, labda hili jambo ni sahihi, kwa anaungana nao. Lakini ikitokezea wakatoka wahadhiri wakenda wakafundisha, ukweli ni huu, lakini si ukweli wa maneno tu. Kama ni nguo, mna shida ya nguo, hamjasirika, na sisi tumekuja na dera hizi hapa, kanzu hizi hapa, suruali hizi hapa, watoto wapewe, wasaidike, jamii ile isaidike. Ujumbe unawafikia wa haki na ile misaada ya kijamii inawafikia, imani zao zitarejea na wataungana nasi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na kazi nzito bado.
Kazi tunayo pamoja, maanake sisi tuna kazi na nyinyi wanahabari mna kazi, lakini na wale wenye fedha kule pia wana kazi.
Na sisi pia tuna kazi. Wana kazi. Kikubwa jamani, wadau, hebu tuwashike hawa wahadhiri ili Uislamu uzidi kwenda mbele.
Naam. Naam.
Kwa kumalizia, unawaambiaje Watanzania?
Kwa kumalizia, na watangazia wahadhiri, na watangazia Waislamu, na watangazia Watanzania, Taasisi ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania ni taasisi inayojihusisha na mambo ya kidini, lakini pia inagusa mambo ya kijamii. Kwa hiyo hilo lifahamike na tulipokee hivyo. Kwa tukiona jambo la kiimani limezungumzwa na wahadhiri, wala msishangae, ni mambo yanayohusu imani. Lakini yakitokea yale ya kijamii yanataka kusemewa, kutolewa ushauri, kutolewa maoni, kukemea, hilo ni jambo la kawaida. Tuipokee taasisi hii, itatusaidia katika mambo ya msingi ya mustakbali wa nchi yetu.
Kuna wahadhiri huko wanataka kujiunga na nyinyi, nini wafanye ili wapate kujiunga?
Naam. Wahadhiri ambao wanataka kujiunga na sisi na hata wasiokuwa wahadhiri, tuna mfumo wa kujisajili. Tuna mfumo wa kujisajili. Muhadhiri anajisajili katika Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, kwa sababu lugha ya kusema kuwa ni muhadhiri, wapo wahadhiri huko, lakini sisi hatujawatambua kwa sababu hawajajoin pamoja nasi, wanafanya shughuli zao binafsi binafsi huko. Sasa anataka kuingia kwenye umoja, tuna utaratibu wa kujiunga, lazima ajisajili, na akishajisajili sisi tutamtambua yeye kwa kumpatia kitambulisho. Kwa hiyo popote katika nchi yetu atakapokwenda atakuwa na kitambulisho cha Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Kwa hata akienda kwa shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, katibu wa mkoa, bwana, mimi nimetokea jumuiya ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, kithibitisho chake cha kwanza ni kitambulisho, cha pili ni barua. Ulimwengu sasa hivi umebadilika, sio tu unasema wewe ni muhadhiri. Muhadhiri kwa utaratibu upi? Kwa hiyo ule utaratibu ukifanywa ndio unamtambulisha kwamba huyu yuko katika ulezi wa taasisi hii. Hata likiharibika kule, manake yule kiongozi wa ule mkoa atajua atampata wapi.
Najua kumtetea.
Ndio maana katika idara zetu hapa tuna idara ya sheria, nidhamu na maadili. Makusudio ni kuweza kujiadilisha wenyewe, kujiongoza wenyewe, kujiwekea misingi mizuri ya kufanya kazi ya Allah, lakini tusivuke mipaka.
Mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza. Tuko hapa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Sio kwamba ndo tutaishia hapa. Hii leo umepata kufahamu maana ya UWAKTA, lakini tutakuja kabisa kuonyesha zile kazi zao wanazozifanya wakiwa vijijini, wakiwa sehemu mbalimbali. Usitoke hapo, ungana na sisi. Kwa leo tunaishia hapa. Mtangazaji wako Ukti Aisha Muhammad Mpatila, kamera pale alikuwa ni Sadi Juma na mwenzie, bila kumsahau Haji Bakari. Asanteni, kwaherini.
Unaangalia Al Kheri Online TV.